Nancy, utasahau kwenu Kisii. Utasema kwetu mimi kwa kina Rashid huko.
Mimi nitaishi kwa kina Rashid.
Lakini kwa sasa mtazamaji, karibu tuangazie tu baadhi ya taarifa ambazo zimekolezwa wino mweusi kwenye magazeti humu nchini. Najaribu kuangalia gazeti la Daily Nation, kichwa chake kinanitishia, Knife Thugs Terror. Knife Thugs Terror. Yaani hawa ni majambazi wanaotumia kisu ama visu kuumiza wananchi, na inasemekana kwamba visa ambavyo vimetokana na maswala haya hadi kufikia sasa ni visa 51, mpenzi mtazamaji. Ukiangalia hata jana baada ya Rais Daktari William Ruto kuhutubia umma katika sherehe ya kupeana hati miliki za ardhi eneo la Mama Ngina, baada ya kuondoka tu, kuna vijana katika barabara ya Nyerere karibu na Fontanella walikuwa wanaibia watu na visu, lakini maafisa wa polisi walikuwa haraka kuweza kuwadhibiti.
Na mtazamaji, kwenye gazeti la The Standard kuna taarifa ambayo ndio ile ya front page ambayo inasema kuwa big letdown. Inazungumzia maspika Moses Wetangula naye Amason Kingi. Wanasema kuwa gazeti hili linasema kuwa wawili hawa badala ya kujihusisha na masuala yanayoathiri taifa kama sasa bei ya mafuta, wao wanajihusisha na kampeni za kuweza kumpigia debe Rais William Ruto kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hivyo wanasema kuwa wananchi wanahisi kuwa wawili hawa wanapaswa kuwa wanazungumzia masuala ambayo yanawaathiri wananchi kama vile bei ya mafuta kwa sasa.
Bila shaka mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imeangaziwa ya kisiasa kwenye ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation, Orengo, why my security was withdrawn. Gavana James Orengo wa Siaya sasa anaelezea kwa nini walinzi wake waliondolewa. Pata nakala yako, jisomee zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Daily Nation. Kwako Nancy.
Na kwenye ukurasa wa pili kuna taarifa ambayo imepewa kichwa Schools Unrest was fuel price hike add burden on parents. Tayari kuna mzigo ambapo wanafunzi haswa wale wa shule za upili na walikuwa pesa ambazo huwa serikali inatoa kuweza kufadhili masomo zilikuwa zimepunguzwa, na wazazi walikuwa inabidi waweze kutoa pesa zaidi kuhakikisha kuwa wanafunzi wao wamebaki shuleni. Na sasa kuna swala la mafuta ambalo limeathiri bei ya magari ama ile nauli, na hivyo itabidi wazazi waendelee kufinyika kifedha kuhakikisha kuwa wanafunzi wameweza kusalia shuleni.
Mtazamaji, tukisonga mbele na uchambuzi wa magazeti ndani ya Kudzacha asubuhi ya leo, ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation, Finance Bill 2026, mswada wa kifedha mwaka wa 2026, the phone tax, ushuru wa simu, dropped in 2024, ulioondolewa mwaka wa 2024, reintroduced, umerejeshwa. Pata nakala yako, jisomee zaidi. Kumbuka mpenzi mtazamaji, mwezi huu wa sita tunatarajia mswada wa kifedha bungeni na vile vile pia kusomwa kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 2027. Lakini swali ni je, Wakenya wangapi ambao hadi kufikia sasa angalau wamechambua huu mswada wa kifedha? Ama mnangoja mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaangazie baadhi ya vipengele alafu ndo nyinyi mseme sijui no nini no fa no nini no. Maana ndivyo Wakenya tulivyo, Nancy.
Lakini pia majenzi wanajua kuchambua. Unakumbuka wakati wa maandamano walisaidia sana kutusaidia sisi kuchambua.
Aha, wewe na nani sasa? Walisaidikana nini na mpaka sasa watozwa taxes karibu zote.
Unajua hauna uwezo wa kutotozwa, lakini angalau tulielewa mswada wa kifedha.
Ala. Haya.
Na kuna taarifa mtazamaji kwenye ukurasa wa 3 gazeti la The Standard kuhusiana na ugonjwa wa Ebola, na hivyo wataalam wametoa onyo kwa wale ambao wanaishi katika maeneo ya boda ama mipaka waweze kujiathari, kwani kuna ugonjwa huu wa Ebola ambao umeweza kuna visa kadhaa ambavyo vimetokea sio katika mpaka wa Kenya, Uganda na DRC, na hivyo watu wameambiwa ikiwa utaona zile symptoms za ugonjwa huu, ikiwa ni joto jingi, kuumwa na kichwa na mambo mengine, uweze kufika pale hospitalini na kupimwa, haswa wakazi wanaoishi katika maeneo ya mipaka.
Gazeti la The Star ukurasa wa 9, mpenzi mtazamaji, rights groups hail win as judges rules consensual teen sex no longer a crime.
Sasa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamepongeza maamuzi ama uamuzi uliotolewa na mahakama kuhusiana eti wale vijana ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 eti kwa ridhaa yao, kwa mapenzi yao wenyewe wakifanya wanayofanya, basi isionekane kwamba labda ni hatia ama pengine ni uhalifu. Unajua kuna wakati, Nancy, mtoto wa kiume anaweza akashtakiwa kwamba ameweza kufanya mapenzi na mtoto wa kike, ingawaje wote ni wadogo, na ukaona kwamba ni kesi inapelekwa mbele. Sasa inasemekana wakifanya vile kwa ridhaa yao hamna kesi. So wamefanya wameridhiana, hamna kesi.
Lakini naona kutakuwa na tatizo hapo kwa sababu wote wana umri mdogo. Kwa hivyo hakuna yule ambaye anapaswa kuwa na uhuru wa kuconsent kuweza kujihusisha na masuala ya mapenzi kwa umri ule.
Ndiyo.
Kwa hivyo wote wana makosa.
Lakini unajua Nancy, hii imeandikwa tu, lakini kiuhalisia wa mambo kwenye ground vitu ni tofauti. Na Nancy, siku hizi watoto wana miaka 14 na washajua kila kitu.
Ni kweli.
Wewe hujaona msichana mdogo ana miaka 13 na ana mtoto? Amempataje?
Ni kweli.
Ama ni mtoto wa miujiza?
Mtoto miracle baby. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 5 kuna taarifa kuhusiana na ule OCS wa Central Police Station Dishon Angoya ambaye aliweza kuwaachilia wale waandamanaji 64 na kisha baadaye Wakenya wakajitokeza na kwenda kuhakikisha kuwa amefunguliwa. Alikuwa ameweza kuzuiliwa na akapata matatizo pia ya kiafya na kupelekwa katika hospitali pale Lang'ata. Taarifa hii inasema kuwa OCS huyo Dishon Angoya ambaye ni Central Police Station OCS ameweza ku step aside ili kuweze kufanyika uchunguzi ya nini ambacho kilipelekea yeye kuwaachilia wale waandamanaji 64.
Taarifa nyingine mtazamaji, kwenye gazeti la The Star ukurasa wa pili, Wakenya wageukia mchele kufuatia bei ya unga kwenda juu. Mtazamaji, wanasema high cost of living and changing lifestyles drive rice consumption. Sasa mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba bei ya unga kidogo imepanda juu na vile vile pia wanasema kidogo ni ghali. Sasa wameamua tu kutumia mushere. Je, pia wewe mtazamaji umeachana na ugali kwenda kwa wali? Ah, mimi ugali siachani nao. Unajua Nancy, wacha tuambiane.
Naam.
Mimi ni Muislamu. Katika Quran, kitabu chetu kitakatifu kinasema wama min dabati fil ardhi illa ala Allahi rizquha. Yaani Mwenyezi Mungu, Nancy na mtazamaji, hakuumba sisi binadamu na vilivyomo ndani ya hilo ardhi, lakini kila kiumbe na kilichomo ndani ya ardhi Mungu alisha kukitengea riziki yake. So Nancy, hata unga ukifika 1000 Mwenyezi Mungu ashakutengea.
Anajua utapata hiyo 1000.
Hata wale samaki wako kule chini ya bahari, kuna viumbe kule Mungu ashawatengea riziki yao kitambo, Nancy.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Unga ikifika 1000 unanunua tu.
Hata ikifika 3000 Nancy utakula tu. Mungu ashakutengea kitambo. Unajua Mungu haongei uongo.
Ni ukweli. Na kuna taarifa kwenye ukurasa wa 16 ambao inasema 1 in 4 Kenyans likely to suffer mental health conditions. Nasema ni uchunguzi, utafiti uliofanywa ya kusema kuwa ugonjwa wa kiakili ama matatizo ya kiakili ni jambo ambalo linawaathiri Wakenya sana, na hivyo kwa kila Wakenya wanne mmoja wao ana tatizo la kiakili. Kwa hivyo Rashid, hata ukiwa kazi, mkiwa watu wa nne, jua mmoja wenu ana tatizo la kiakili.
Kwa hiyo
Kama hapa ndani tuko
Ana watu wanaangaliana hapo, wengine wanajificha. Unaona hata yule mwingine anakuja na kitambaa, kwa hiyo ana matatizo ya mental health.
Okinyi ndio. Kwa hivyo kwa kila Wakenya wanne mmoja, lakini nadhani pia ni masuala ya kuhusiana na labda uchumi na zile tu stress.
Alafu pia Nancy, nimegundua mashabiki wengi wa Arsenal wako na mental health.
Kwa hivyo ndio hao, huyo one in every four.
We, mtazamaji, je, ni kweli kwamba mashabiki wengi wa Arsenal wana mental health? Hebu tuambie. Na sitaki shida. Nancy, kuna taarifa nyingine hapa ya kufurahisha. Ukiniona na tabasamu jua kuna kitu. Ukurasa wa 6 gazeti la Daily, gazeti la The Star.
Naam.
Senators raise alarm as the country runs out of contraceptives.
Mbona wanahangaika?
Mipira hakuna, Nancy.
Hilo inapaswa kuwa janga.
Ah, wauliza. Unajua Watu wengi mpaka sasa wanahisi kwamba ati maradhi ya HIV yaliisha, lakini yapo.
Yapo.
Na bado
Oh, na kweli hiyo kukosekana kwa hizo itachangia pia kuongezeka kwa maradhi ya
maambukizi, kuna mimba za mapema, kuna magonjwa ya kisonono, sijui magonjwa ya zinaa, sijui bilharzia.
Na Kweli.
Alafu kuna jamaa hapa amechorwa amezishika kweli yani.
Bilharzia.
Kule Kawangware zile za serikali zinaandikwa shua. Mbona zinaandikwa shua?
Wamesema ni Kawangware.
Ni Kenya nzima. Lakini sasa huyu aliyeshika hapa hii picha imepigwa kwa Kawangware. Kwa nini wewe Kawangware?
Sisi unajua wiki jana ulizungumzia kuhusu, ilikuwa wiki jana Ulizungumzia kuhusu Kawangware sana.
Wiki juzi.
Inaonekana kuna mtu alikosea, mtu alikosea Rashid anaishi Kawangware.
Endelea Nancy.
Na kukosekana kwa contraceptives, hiyo mipira huenda ni bei ama ni ile ambayo wana create to scarcity.
Nancy, hapa ndo wanasema kuna hatari. Sisi tumepata uhuru miaka 60, lakini kuna vitu bado tunategemea msaada. Unajua mipira ya kondomu Kenya sisi tunaletewa na wazungu. Na wakati wazungu sasa wakikata ile misaada yao.
Naam.
Na sana sana mashirika ambayo yalikuwa yakitusaidia ni Action Aid na USAID.
Na USAID. Na itabidi tujitengenezee mipira. Business, umeona business idea.
By the way, hata pia tutaajiri vijana wengi, si ndio?
Tunaona? Wakati hapo rais anang'ang'ana kutafuta ajira kwa vijana, mojawapo ni kujitengenezea mipira.
Ndio hiyo.
Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 10 gazeti la The Standard kuna taarifa ambayo inasema judge dismisses kidney seller over 1.5 million case against Mediheal. Mtazamaji, utakumbuka miaka ya hapo awali, nadhani mwaka mmoja ama miwili iliyopita, hospitali ya Mediheal ilijipata kwenye matatizo ya kusema kuwa walikuwa wanafanya ile organ biashara ya kuuza sehemu za mwili na mojawapo ilikuwa kidney, na hivyo jaji ameweza kumwachilia mmoja wa wao ambao walikuwa wanahusishwa kwenye kesi hiyo. Nadhani alikuwa mfanyikazi katika hospitali hiyo ya Mediheal ambaye pia alisemekana kuwa alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanafanya biashara ya kuweza kuchukua vile organs sana sana kidney na kuweza kuziuza humu nchini na pia katika mataifa ya nje.
Mtazamaji, taarifa nyingine ukurasa wa 16 gazeti la The Star imeandika hivi: loneliness rises among Nairobi youth experts. Sasa wataalamu wanasema upweke umeongezeka miongoni mwa vijana hapa jijini Nairobi, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, na ni taarifa ambayo imeangaziwa ukurasa wa 16. Nairobi vijana wako na upweke. Na vile wanapiga sherehe.
Kupiga sherehe imaanishi kuwa hauna upweke.
Aha.
Unajua sherehe mko wengi.
Okay.
Labda upweke ni wakati umerudi kwako nyumbani.
Kuna nyimbo wanasema sisi ni sijui nini tunapenda kamnyweso.
But hiyo imaanishi kuwa hakuna loneliness.
Oh. Sawa. Sawa Nancy, endelea.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwenye gazeti bado la The Standard kwenye ukurasa wa 10 kuna taarifa ambayo inasema rights defenders flag rising trend in femicide cases. Mtazamaji, kumbuka mwaka jana kulikuwa na visa vingi vya wanawake na wasichana wadogo kuweza kuuawa, yani ile femicide, na hivyo wanasema kuwa ama wanaharakati wameweza kujitokeza kuweza kusema kuwa ni swala ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito sana, kuweza kusimamisha ama kuweza kupinga vifo vya wanawake, yani femicide.